Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Loveness Conrad Melias, mkazi wa Mbezi kibanda cha mkaa jijini Dar es Salaam, ni miongoni mwa washindi wa milioni 5 kampeni ya Tigo cha Wote wiki ya 8, ambapo hadi sasa Tigo wameshatoa fedha taslim na zawadi mbalimbali kwa washindi zaidi ya 17,000 nchi nzima tangu kampeni hii izinduliwe. Akizungumza wakati wa kumkabidhi mshindi Loveness mfano wa hundi ya milioni 5 maeneo ya stendi ya Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam, meneja wa Tigo kanda ya Ubungo Bwana Robert Kasulwa amesema kuwa hadi sasa ikiwa ni wiki ya 8 tu tangu kampeni hiyo izinduliwe, wameshapatikana washindi zaidi ya 17,000 kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Na ili uweze kujishindia vitita hivi vya fedha ambao mamilionea wetu wanaendelea kujishindia, unahitaji tu kufanya vitu vifuatavyo. Kwanza, tumia zaidi lipa kwa simu katika manunuzi ya bidhaa na vitu vyote ambavyo unavifanya. Ukiweza kutumia idadi ya kutosha ya lipa kwa simu, basi unakuwa ni moja kati ya washindi ambao wanaingia katika draw ya kujishindia kitita cha shilingi milioni 1 kila siku na kitita cha shilingi milioni 5.
Kuna jambo langu moja sana nilikuwa natamani kulifanya, lakini nilikuwa sina kitita cha pesa, yani sina kitita cha pesa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kuwa nimekipata, namshukuru sana Mungu, nitaenda kufanya jambo langu. Na kama Tigo alivyosema kuwa hiki sio cha huyu wala sio cha yule, ni cha wote.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa ujenzi wa barabara mbili zitakazojengwa kwa kiwango cha lami kuunganisha wilaya ya Kiteto na mikoa mingine ya jirani nchini itawanufaisha wananchi ambao walishindwa kuyafikia malengo yao kwa wakati kutokana na ubovu wa miundombinu hiyo ya barabara. Barabara hizo mbili zinazokusudiwa kujengwa kwa kiwango cha lami ni kutoka Handeni na Kiteto hadi Singida na barabara ya Narco Kongwa Kiteto hadi Arusha.
Kwa sasa hivi usafiri ni wa kusubiri na abiria wananyanyasika. Pindi lami itakapokuwa imekamilika, magari yataongezeka na pia hata nauli itakuwa kidogo pungufu kwa abiria.
Na barabara zikishatengenezwa na magari yetu pia yatakuwa ni imara zaidi, kwa sababu sasa hivi barabara ni mbovu. Kwa hiyo magari huwa ni inaleta changamoto magari kuharibika.
Hata mkulima wa Kiteto atakuwa amefika age fulani ya kusema sasa naenda shamba kwa ajili ya upatikanaji, yani kupita kwa lami. Wote usafiri utakuwepo. So kama hivi sasa tukisema gari imeondoka saa 12, basi hakuna gari nyingine itakayokuja tena.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la samaki Kawe wamesema zipo changamoto kwenye huduma muhimu ufukweni hapo licha ya serikali kuendelea kuchukua ushuru. Wakizungumza na Kurasa wamesema licha ya changamoto za kukosekana kwa soko, lakini bado eneo hilo hawana boti ya dharura ambayo wanaweza kuitumia endapo wavuvi watapata dharura wakiwa baharini.
Kuna wavuvi huwa wanakwama baharini au wanazama, tunakuwa hatuna namna ya kufanya. Lakini hili serikali wangetufikiria, wangetupa boti moja na mashine ikae hapa, ikitokea mtu kuzama, mvuvi au muogeleaji akiwa amezama mbali, tunaweza tukamfuata kwa mara moja.
Pamoja tunawashukuru serikali kutuletea mchoro wa soko, lakini tulikopo tunaomba katika changamoto ya kwanza hii watuharakishie. Wakituharakishia changamoto hii, ina maana inaweza ikatusaidia kutuletea soko, lakini kabla ya soko kwanza wangetuletea vyoo.
Sisi wanatulazimisha tukate leseni, lakini kwa mambo ambayo mengine ambayo baharini yanatukwaza, kwa mfano uvuvi haramu wa hizi nyavu ndogo ndogo za kokolo, mwana bwana akiwepo na uvuvi wa baruti bado unaendelea. Kwa hatujajua ni kwamba tukazia sisi kwa namna ipi na sisi jinsi gani baharini sisi tunatunyoshea mambo hayo. Kwa hiyo ikikosekana uvuvi wa baruti, ikikosekana uvuvi haramu wa kokolo kokolo, samaki watakuwepo katika hali nzuri kabisa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.